Ndugu zangu ambao siku hii ya leo umepata fursa ya kusikiliza somo hili maalum, wale ambao mnalisikiliza kwa njia ya Telegram kwenye kikundi chetu kile cha maombi, na wengine mtalitazama pia, mnalitazama kwa njia ya YouTube Mahubiri TV. Niwakaribishe kwenye kipindi kizuri cha neno la Mungu, neno ambalo linakuleta karibu zaidi na Bwana wakati huu ambapo yawezekana upo katika maombi au umelisikia tu kwa namna ambayo Mungu alikusudia uweze kulisikia. Katika siku hii ya leo nina somo lenye kichwa kinachosema upendo wa Baba wakati wa maombi. Upendo wa Baba wakati wa maombi. Tuombe kabla ya kuanza somo hili. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakutukuza, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu unayetujali, Mungu unayetupenda. Tunapolitazama somo hili katika masaa haya, naomba uendelee kuwa pamoja nasi ili somo hili liweze kuwa ni baraka kwa kila ambaye atalisikia na liweze kubadili maisha yake. Asante maana we ni Mungu, asante maana we unatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7, ni sura ambayo ina mawaidha mengi ya kiroho kuanzia lile fungu la kwanza na kuendelea. Sura ya 6 inataja maombi pamoja na masuala ya jinsi Mungu anavyotujali, lakini pia sura ya 7 kama nilivyosema inatoa mashauri kadhaa. Kwa mfano, katika sura ya 7 fungu la kwanza kuna maneno yasemayo, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Anatupa maonyo hapa juu ya maisha ya kila siku ya kwamba chukua tahadhari sana, ya kwamba kile ambacho unamfanyia mtu mwingine kinakurudia na wewe pia. Hukumu unayohukumu ndio utakayohukumiwa. Na anatoa mawaidha ya kujitazama zaidi maisha yako ya kiroho kuliko kuwa bize kuangalia mambo ya wengine, kwa sababu yanaweza kukufanya usione ya kwako. Sasa katika sura ya 7 hiyo fungu la 7 kuna maneno yanayosema, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Ndicho anachosema pale. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Fungu la 8. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Vitu ambavyo natamani uweze kuvipata leo hapa ni hivi vifuatavyo. Jambo la kwanza, yapo mambo ambayo huwezi kufanyiwa mpaka uombe. Na baadhi ya watu wanajiuliza kwamba ni kwa nini Mungu si anipatie tu? Elewa ya kwamba kuna ukuaji wa kiroho ambao ni tofauti. Mtoto akiwa mchanga, kuna vitu ambavyo mzazi anajua kwamba ni lazima aweze kumpatia huyu mtoto, ni lazima aweze kumpatia huyu mtoto. Hawezi kuomba vile vitu, lakini wewe ndio unajua kwamba hapa inatakiwa asafishwe, hapa inatakiwa apewe chakula. Hawezi kujipatia chakula, hawezi kujipikia. Lakini kuna umri utakapofika, kuna vitu ambavyo unatarajia huyu mtoto atajifanyia ye mwenyewe kwa kuwa amekuwa na ana utashi. Lakini anavyokuwa mtu mzima pia kuna vingine pia ambavyo anavifanya yeye mwenyewe. Kwa mfano, kuna umri ukifika, tunamwamsha mtoto kwenda shule, tunamwelekeza kazi za kufanya, fagia nyumba, osha vyombo. Lakini siku atakapokuwa kwake hakuna mtu wa kumwambia, ni yeye mwenyewe. Kiroho iko hivi hivi. Kuna level fulani ambayo umefika ya kiroho, inakubidi kuna vitu uombe ndipo uweze kuvipata. Lakini kuna wakati uko katika level ya chini, kuna vitu ulikuwa unapatiwa automatic. Sasa umeshakuwa level ya juu, ufahamu umeongezeka. Huwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu mzima unampelekea chakula wakati hajakwambia ana shida ya chakula.
Vivyo hivyo kuna vitu ambavyo inatakiwa katika kanuni za kifalme za Mungu, inakubidi wewe umwambie Mungu ya kwamba unavihitaji. Ndio kanuni imewekwa hivyo. Ni sawa na kanuni ya kulima na kupanda. Huwezi kutarajia kuvuna mahindi chumbani, itakubidi uende shambani kulima. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavipata lakini unatakiwa uvipate lakini huvipati kwa sababu huombi. Mahala fulani kwenye kitabu cha Yakobo anasema mnaomba wala hampati kwa kuwa mnaomba vibaya. Kwa hiyo kuna kundi lingine ambalo hawapati kwa kuwa hawaombi. Kuna kundi lingine wanaomba lakini wanaomba vibaya. Na kule kwenye kitabu cha Yakobo anasema ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo ubinafsi, matumizi binafsi yamechangia sana maombi mengi kutokujibiwa. Lakini jambo la pili, baada ya kuomba hutakiwi kulala, unatakiwa uanze kutafuta. Tafuta majibu yako yako wapi? Maana tayari majibu yameshatolewa. Tafuta. Unaomba Mungu akupatie ajira, Mungu akupatie kazi, lakini umekaa chumbani na vyeti vyako. Unataka muujiza utokee wa namna gani? Baada ya kuomba, anza sasa kwenda kutafuta. Unajua kuna baadhi ya watu hata kazi hawezi kupata kwa sababu kuna nguvu za kiroho, nguvu pinzani zinamfunika. Kwa hata hawezi kuonekana akiomba kazi. Hata akifanya interview hawezi kufika. Lakini wakati unapoomba zile nguvu zinaondolewa ambazo ni nguvu pinzani. Zinapoondoka, ukienda sasa kutafuta kazi unaanza kuonekana, unaanza kupata. Ndio nasema sasa anzeni kutafuta, tafuteni nanyi mtaona. Utakapoona ofisi fulani sasa ambayo unasema hapa ndipo naweza nikapata kazi, nenda ukabishe. Bisha, utafunguliwa. Sasa katika hili zoezi lote kuna baadhi ya watu ambao wanamtilia Mungu mashaka katika utendaji wake. Anasema mbona nilimuomba hiki lakini naona amenipa kingine. Mbona nilimuomba ajira hii lakini amenipa kitu kingine. Ndipo anakuja kujibu swali hili katika mstari wa 8 katika Mathayo sura ya 7, anasema kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kumbuka kila kitu katika ulimwengu wa roho wa kiimani lazima kijengwe katika imani. Kwa hiyo hata kuomba kwa imani ndiko ambako kunaleta matokeo mazuri. Kama hakuna maombi ya imani, hakuna matokeo mazuri. Yote haya yanatakiwa pawe na matokeo ya maombi ya imani, kuamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Hasa wengine wanapoona katika kuomba kwao kuna vitu kama vile vimechelewa au kimekuja tofauti na alivyokuwa ametarajia, wanaanza kumtilia mashaka Mungu na kumuuliza Mungu kwamba mbona hii imekuwa hivi. Ndipo katika mstari wa 9 anaambiwa, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Sikiliza vizuri sentensi, atawapa mema wao wamwombao. Hiyo sentensi usije ukaitafsiri kwa haraka, tuliza mawazo kabisa hapo. Anataja kwamba kama binadamu ambaye tayari akili yake ina madhara ya dhambi, akili yake tayari inawaza vitu vingine, anampenda mtoto wake wa kumzaa kiasi kwamba anapomwomba kitu anampa kitu kilicho kizuri. Anasema yuko wapi wa kwenu ambaye mtoto wake akimwomba samaki anampa nyoka, akimwomba mkate atampa jiwe? Haya mafungu tukiyatazama juu juu hatuwezi kuelewa maana yake, tunadhani tu ya kwamba anapomwomba samaki anampa samaki. Ndivyo unaweza ukafikiri kwamba yanamaanisha hivyo, akiomba mkate anampa mkate. Lakini angalie vizuri mafungu yanasema, au ni yupi kwenu, yupi? Anasema au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanao akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Tazama vizuri hayo maneno hapo. Nataka nirudi tena. Hasemi ni yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate hatampa mkate? Hasemi hivyo. Au ni yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba samaki hatampa samaki? Hasemi hivyo. Anasema ni yupi kwenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Ninarudia haya maneno ili uweze kuona kitu cha undani hapa cha kiroho kuliko unavyoweza kufikiria wewe. Tukidadavue tukione sasa. Anasema hivi, mtu wa kwenu mtoto wake atakapomuomba samaki, yeye atampatia kitu kizuri. Hajasema atampatia samaki. Nenda kaangalie fungu la 10.
La 11 anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Hajasema kuwapa samaki au kuwapa mkate, anasema vipawa vyema, yani vitu vizuri. Aha. Mtoto ameomba mkate, anasema usimpe jiwe, ila mpe kitu kizuri. Hajasema ameomba mkate mpe mkate, anasema mpe kitu kizuri. Mtoto ameomba samaki, hajasema mpe samaki, anasema mpe kitu kizuri. Soma hilo fungu, ndivyo linavyosema. Maana kama lingelimaanisha kwamba mtoto akiomba mkate mpe mkate, angesema au ni yupi kwenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate hatampa mkate? Au akiomba samaki hatampa samaki? Anasema jiwe, yani maana yake jiwe ni kitu kibaya, nyoka ni kitu hatarishi. Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kuelewa maneno haya ambayo nimeyazungumza hapo. Yatafakari tena. Kama hujaelewa rudia rudia mara nyingi mpaka uelewe. Unapomwomba Mungu samaki, anasema hatakupa nyoka. Maana yake unapomwomba Mungu samaki, hatakupa kitu kibaya. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukamwomba Mungu samaki, ila yeye akaona kuna bora zaidi kuliko samaki, atakupa kilicho bora. Unapomwomba Mungu mkate, hatakupa jiwe, ila hajakwambia lazima akupe mkate, ila atakupa kilicho bora. Hey, haleluya. Ni sawa na mtu ambaye anakwenda kwa daktari, unaumwa kichwa, daktari anakuambia unajisikiaje, unamsimulia jinsi kichwa kinavyouma, alafu unamwambia dokta, naomba Panado. Daktari akikupa Panado, kwa vile umemuomba Panado, tunatilia mashaka taaluma yake. Lakini daktari atakuuliza kwa nini kichwa kinauma, atakusikiliza na atatoa oda upimwe. Atakupima pressure, atakupima sukari, atakupima malaria, atakupima typhoid, atakupima na jamii nyingine za bakteria UT, kulingana na mazingira ambayo umemsimulia. Kwa hiyo atakupa dawa sahihi, ila hatakupa Panado kwa vile umemwomba Panado. Ndivyo hivyo alivyo Baba yetu wa mbinguni. Unapomwomba kitu usitarajie kwamba lazima akupatie kile ulichomwomba, anakupatia kilicho bora. Kuna wakati unaweza ukamwomba bodaboda, yeye akaona mbele ya kwamba bodaboda itakuvunja mguu, na kwa wakati huo akakupa baskeli, na ukalalamika kwa nini amekupa baskeli, maana uliomba bodaboda. Kumbe wewe hujaona kilichoko mbele ya bodaboda, ila yeye amekiona, kwa hiyo amekuepushia. Anakupa kilicho bora. Atakupa bodaboda wakati atakapoona ndicho kitu kizuri kwako kwa wakati huo. Mungu atusaidie sana. Yesu anachotaka kusema hapa ni kwamba baba yenu anawapenda kiasi kwamba hawadekezi, ila anawapa kitu sahihi ambacho kitaokoa maisha yenu. Mtoto mdogo anapokuomba kisu huwezi kumpa kwa sababu unajua kwamba atakitumia vibaya kile kisu. Lakini kuna umri atakaofika ataweza kutumia kisu vizuri, na wakati ule akiomba kisu utampa. Kuna wakati unamuomba Mungu kitu, wewe unamuomba kitu fulani, lakini Mungu anajua kwamba huna mafunzo ya kitu hicho. Kwa hiyo badala ya kukupatia kile kitu, anakuingiza kwenye mafunzo kwanza. Na wengi hawapendi training, wengi hawapendi mafunzo, ila wanapenda vitu walivyoviomba. Ila baba yenu anawapa vitu vizuri. Sikiliza vizuri sentensi hii, anasema fungu la 11, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Sikiliza vizuri hapa. Unapomwomba Mungu, mwamini ya kwamba ni mwaminifu. Amini ya kwamba ni Baba anayekupenda. Unapoamini ya kwamba ni mwaminifu, unapoamini ya kwamba ni Baba anayekupenda, ndipo utakuwa tayari kupokea maelekezo yake. Kupokea maelekezo kwa mtu unayemwamini ni tofauti na kupokea maelekezo kwa mtu ambaye usiyemwamini. Mtu ambaye una mashaka naye akikwambia kunywa maji, unahisi ameweka sumu. Mtu ambaye unamwamini akikwambia kunywa maji, unaamini kwamba anakuambia unywe maji kwa ajili ya afya yako na kwa uzuri, maana unamwamini. Rafiki yangu unayenisikiliza, kuomba sio tatizo, lakini kujua taratibu za maombi ni kitu muhimu sana.
Mungu ni baba yetu, anajua mema, anajua mazuri. Anachohitaji ni wewe umwambie yale yaliyo mahitaji yako, na yeye unapomwambia kwa kanuni za kifalme anatakiwa kuingilia kati kwa sababu ni baba. Lakini kwenye kuingilia kati hakujibu kama unavyotaka, anakupatia kilicho bora. Nami nakusihi unanisikiliza, badala ya kumwomba Mungu biashara nzuri, mwambie Mungu, nipatie baraka na neema yako ya ufahamu wa kujua umeniumba nifanye nini. Ikiwa ni biashara, nipe iliyo sahihi yenye baraka za kwako wewe. Ukisema tu biashara nzuri umeishia hapo. Lakini kwambia hata kama ukakosea kuomba, kwa vile ni mtoto wake, Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba katika kuugua kusikotamkika. Kazi yako ni kuamini na kusubiria, maana wakati mwingine badala ya kupa biashara atakupa mafunzo ya biashara kwanza. Badala ya kukupa mume atakufundisha namna ya kuishi na mume kwanza. Badala ya kukupa mke atakufundisha namna ya kuishi na mke kwanza. Na katika kukufunza huko atakupitisha, kuna watu utakumbana nao kwenye maisha, usije ukafikiri kwamba walikuja kwa bahati mbaya, watakuumiza wengine, lakini ni ili uweze kujifunza. Watu wanakuja kwenye maisha yako ili ujifunze, wengine wanakuja ili uweze kufaidika. Hakuna anayekuja kwa bahati mbaya. Mafunzo katika shule ya Mungu yanaweza kuchukua muda fulani, lakini usichoke kuingia katika mafunzo yake. Anakujali, anakupenda, hatakupa kitu kibaya. Kuanzia leo, acha kulalamika unapoona baadhi ya mambo uliyoyaombea yameenda kinyume na jinsi ulivyokuwa umetarajia. Acha kulalamika. Kinyume chake, unapoona yameenda tofauti na ulivyotarajia, badala ya kulalamika, mwambie Bwana, nifundishe, nijue katika hili tukio unataka nijifunze nini. Katika hii shule ambayo unanipitisha unataka mimi nijifunze nini? Ndilo swali la kujiuliza hilo, badala ya kulalamika. Utakapojua yeye ni Baba, una imani na yeye. Hivi karibuni kupitia mtandao wa Instagram ya kwangu niliposti tukio la mtoto mmoja aliyeokolewa ambaye baba yake alikuwa anahitaji kumtoa kafara. Yule bwana ambaye anamuokoa yule mtoto alipovamia ile nyumba na askari ili kumuokoa mtoto yule asiuawe, cha kwanza alimuuliza, jamaa alijitambulisha akasema mimi ni fulani. Akamuuliza mtoto, wewe baba yako wewe ni nani? Baba yako anaitwa nani? Akamtaja baba yake. Ndipo akamwambia baba yako amekuleta hapa ili kutoa kafara apate utajiri. Yule mtoto alishtuka sana. Nini kilimfanya yule mtoto aende bila shida, baba yake akamuita, kumbe anampeleka kumuua? Ni kwa sababu ni baba yake anamwamini. Baba wa duniani hawaaminiki tena. Sina maana wote, lakini wacha Mungu, baba wa duniani wacha Mungu wanaaminika. Mungu baba yetu anaaminika zaidi. Nataka nikukumbushe haya kabla dakika hizi 20 hazijapita. Hukuwahi kupiga kura wewe uzaliwe. Ulijikuta umezaliwa. Ukiwa umelala usingizi, hujawahi kujilinda usipoteze uhai. Maana kuna vitu vinafanyika ndani ya mwili wako huvijui. Yuko Baba aliye mbinguni anayekujali. Pamoja na makosa yako na madhambi yako uliyomtendea, bado neema yake imekufunika. Kwa nini usimwamini? Kwa nini usiamini unapomwambia kwamba yeye atakupa kitu kilicho sahihi kuliko hata kile ambacho unawaza wewe? Mpelekee haja zako, mtajie yote unayoyahitaji, ni sahihi. Subiria, amini ya kwamba amekupatia na yeye anajua sahihi. Kabla hajakupa, atakuingiza kwenye mafunzo kwanza. Akiona ni sahihi kuingia kwenye mafunzo, akiona ni sahihi kukupa moja kwa moja, atakupa. Muamini, mpelekee haja zako. Tunapoenda kuomba sasa, mimi sijui ya kwamba ni kitu gani ambacho unakipitia, lakini nataka ujenge imani yako kwa Mungu ya kwamba ni mwaminifu na atakupatia. Yawezekana we ni mgonjwa na unanisikiliza. Haijalishi umbali uliopo, nguvu ya Mungu ipo hata hapo ulipo. Huyu Baba aliye mwaminifu atakupatia uponyaji. Inawezekana una msongo wa mawazo, amani yake itatawala. Jiandae tunapoanza kuomba sasa. Baba yetu na Mungu mtakatifu, ninakutukuza, ninakushukuru, maana wewe ni Mungu unayetujali. Mtoto wako huyu anayesikiliza sasa namleta mikononi mwako.
Naomba ukapate kumbariki. Yupo ambaye analia kwa sababu ya ugonjwa, maumivu. Nguvu yako ya uponyaji ikamshukie sasa, akapokee kufunguliwa kwake. Yuko ambaye analia kwa sababu ya msongo wa mawazo, ndoa yake imekuwa chungu, hakuna amani, mume wake amekuwa changamoto, mke wake amekuwa ni changamoto, watoto wamekuwa ni changamoto. Wewe uliye mfalme wa amani, na kuomba ukaingilie kati sasa kwa utukufu wako, wapatie kilicho chema, wapatie amani. Yuko ambaye kule kazini kwake kuna shida, kuna changamoto nyingi, anahangaika, naomba ukatende muujiza kwa ajili yake. Tenda muujiza, tenda muujiza kwa ajili yake Baba. Ninakusihi ukapate kumgusa kila mmoja, nakusihi ukapate kumbariki. Ninakutukuza mfalme wa amani kwa kuwa unakwenda kutenda maajabu kwao. Asante Yesu, maana unakwenda kuwafungua na kuwabariki. Asante mfalme wa amani, asante kwa utukufu wako. Asante, asante maana imekuwa. Asante kwa kuwabariki, asante kwa kumponya, asante kwa kumfungua mtoto wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.